Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu ambao tuko hapa asubuhi ya asubuhi, nikiwa hapa kwenye Holly PUB. Niliwaambia kama tuko kwa kishindo 100% congolais du sang kabisa, ambaye niko pamoja nanyi kabisa kwa muda huu ambao tuko wote pamoja kwa asubuhi ya asubuhi ya leo. Nimekupatia kabisa moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo katika muda huu na wakati hii ambao kabisa tumekuwa hapa. Ni muda mzuri wa kukupatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo. Wazalendo wanaendelea kabisa kumfyeka adui huku ngambo za Walungu. Mambo imelala namna gani? Usiku masasi ililia kidogo ngambo kule za Walungu, na wazalendo wanaendelea kuonekana mali pengi sana katika mwingine ya Mugogo kwa muda huu ambao tuko tunaongea na wewe. Wa M23 wamekuwa kama vile wamerudia nyuma mpaka ngambo za Ngweshe, Kamisimbi, Chiragabwe, kushuka mpaka Bukavu mubarabara. Lakini kwenye milima yulu kwenye masantre ni wazalendo ambao wanakuwa pale kwenye masantre hapa Kamisimbi, santre ya Kamisimbi inakuwa pamoja na wazalendo wa ndugu Mapenzi ambaye anakuwa pale, na inaonekana wa M23 wengi wako wanakimbilia ngambo za Bukavu, sababu mwa hii usiku ya leo gari nyingi sana za ba M23 zimerudia nyingi, zilikuwa karibu gari 12 ambazo zilikuwa zinatwala mamaiti na vilema na wengine wa askari ambao wamechoka, donc walikuwa wametwaliwa kabisa, na hapa ni hatari kabisa. Les bras de fer entre les gardes républicains et la première zone de défense, Tshisekedi appelé à tranche. Niko nakwambia première zone de défense kabisa na garde républicaine inakuwa ni problème moya ya danger kabisa. Tension montée au sein des forces armées de la République démocratique du Congo. Une différend opposait les commandants de la garde république, le général Ephraim Kabi Kiriza, au patron de la première zone de défense, le général Jérôme Chiko Chitambwe. Nilibambia hapa dernièrement ku chaîne yetu ya kwanza Holly Kivu TV, nikamwambia Chiko Chitambwe ni lazima naye abebwe, na nikasema kabisa huyu bwana anayua na aliparticipe mu reprise stratégique ya mahali pengi sana. Alipanisha Lwindi bila lisasi, Kanyabayonga bila lisasi, kule ngambo za Walikale bila lisasi. Donc ni kusema alipanisha mafasi mingi sana. Kichanga yeye ndio alipanisha Kichanga tena bila lisasi, même Mweso. Unaona kama huyu bwana depuis bamutie mu première zone de défense hapa mu axe nord na Sud Kivu, hakuna kitu kenye huyu bwana alishakafanya, ni kunyangula machuma za bure. Sasa tunawaona banavimba mu mateni vile, kumbe ni bale basoda ya Mobutu ya zamani. Ifo kuangalia mzuri vraiment, haiko kuvimba njo kupigana. Mtu anaweza vimba sa soda wa Tanzania, unaweza vimba sa soda wa wapi, mais kutere ni problème.
Batoto ya mama bazalendo iko wanapigana, abavimbishe mateni vile, hapana. Abatie hapa wasoda washatuletea kime na uko naangalia, Uko naangalia mzuri, utaona mtu mwenye anavala maga, anatia mashenete 10 kunani kushingo. Hapa ni Motorola ya kwanza, Motorola ya pili, Motorola ya tatu. Hapa ni kisu, hapa revolvere, hapa pense, hapa testere. Utajiuliza kama ashako elektricien, atujue. Hapa ni mpanga, hapa nini. Ile ni maintimidation, ni maintimidation ya baninja. Intimidation ya baninja ni mashite. Donc bakongole tulamuki, tutoke mwa vile vitu. Mzalendo iko napigana bila lisasi, iko napigana na fimbo na atashinda. Anapigana bila teni, iko napigana na koti, anapigana na kikoti kyake na mapapa ile mapapa wanaitaka sasa kama nyo maboda boda. Anapigana nayo. Me muona Chico Tshitambwe kimuona ni jitu ya mwanaume, kumbe mukichwa hamuna kitu. No, Miss Chambe Chico Tshitambwe Jerome, me mimi namwambia alipana, nilikuwa niko nafanya information, nilibisemaka depuis zamani. Chico Tshitambwe anajua gisi gani Peter Chirimwami alikufa. Donc dépôt d'armes ya Kanyabayonga, Chico Tshitambwe aliacha hivi wazi, akaacha dépôt d'armes yote, na ile dépôt d'armes ndio likamata Rwindi, Ndio likamata Shasha, Ndio likamata kule nani kulaki Albert kule, Muparke ya Rwindi, kama Rwindi kuendelea kule kungapi ya Laki Albert. Juu ya nini? Juu ya Chico Tshitambwe kupana kukamata franga ya MONUSCO. MONUSCO ndio ilikuwa inamprotéger Chico Tshitambwe huyo. Ndio maana nde nina remercier sana, mina remercier sana, General Efraimu Kabi Kiriza. Huyu ni patriote, iko na bafunga kabisa, komanda wa garde républicaine. Iko na bafunga na il faut kubafunga kabisa, et aussi akuinterpeller Chico Tshitambwe. Vraiment ule naye iko parmi batu benye banayua, mais tuna remercier président iko na baita, anabaita mu tranche, kila mtu iko namuita mu façon yake juu ya kumwangalia eske réellement umutu iko hai. Gisi bilikuwa, les gardes républicains auraient procédé à une recrutement d'éléments issus de la première zone de défense sans concertation relative. 2. Une décision jugée comme une atteinte aux prérogatives de la zone de défense, provoquant les colères du général Tshitambwe. Unasikia venye vinatuma General Chico Tshitambwe anaanza jiinua, anaanza ambia basoda aseme no, il faut tunapiga ba garde républicaine parce que banataka kututosha, banataka kunitosha mie kwa hii poste. Donc ile kumu interpeller inaonekana kama banataka kumtosha mwa ile poste ya première zone de défense, donc ya kugénérer première zone de défense.
Uko naona? Donc ndio anaanza bapiki aseme wane nyie inafaa tu tunagongana na aba bajamaa ba garde républicaine. Makosa bamfunge. Mimi huyu bwana sikudanganyi, siko ndugu yake, niko ndio mkongomani, lakini sina hata ubaya na ye, lakini ubaya yenye inaonekana iko ubaya ya mboka yeze ekolo ya mabele, eloko ya mabele. Nilibisema hapa depuis mbele yote, niko nabambia kama Chiko Chitambwe ni problème, ni virus kule kwenye Kanyabayonga wapi, ni virus mwaya nguvu sana, na Mungu atusaidie hata kama inawezekana bamudaki inaweza kuwa bien. Le vice-premier ministre et ministre de Défense nationale et ancien combattant, Monsieur Guy Kabombo Mwanda Vita, a reçu audience de ce mercredi 19 l'ambassadeur de délégation de Russie en RDC. Badiplomate ya Russie balikutanana na ministre wa ministre ancien combattant Kabombo, balikutanana naye kabisa, na ilikuwa ni maongezi tu ya kuangalia jinsi gani amani itarudia katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Huku ngambo ya Walungu tunaenda Ngweshe, tunafika mpaka kule ngambo ya Mugogo. Tusikie kwanza ni kitu gani kinaendelea ngambo ya Mugogo kwa muda huu. Ni kusema wazalendo wanaendelea kupigana kabisa ngambo za Mugogo, na wanaendelea kuwa wengi sana katika maeneo mbalimbali ambazo zinaonekana katika Mugogo. Chers compatriotes de Bukavu et Goma, mwende na lala muna na kuomba Mungu sana. Hewa iko mubaya sana, rebelle iko naogopa muzalendo grave, siku zabo ziko nasabiliwa kumikono. Fe a Mugogo e masasi iko mingi, vraiment ni hatari. Uvira ku état major ya wazalendo, vita inaendelea. Hatupendi mutu wa kukuwa na kimbia kama masasi iko nalia, utalumia. Kama masasi iko nalia, ikala fasi moya ikala fasi moya tu kwenye uko, hapana kuanza kimbia kimbia eti mpaka urudie kwako au kwenu, utalumia. Ile ni conseil ambao wazalendo wanaendelea kufanya, ni conseil ambao wazalendo wanaendelea kupatia batu, waseme wane musikimbie kimbie, musiendeende kama masasi nakutana fasi, kala kwanza pale, bikitulia njo utatoka. Donc ni kusema Mugogo partout, Mugogo bazalendo bamekuwa rebelle anabakimbia, bananza shusha magari zabo Bukavu juu vitu vinakuwa nguvu sana kabisa. Donc ni kusema etenye walikuwa na vikamata ama iko njo yenye iko ndani sai banakutana kama mu Sud Kivu hakuna ba traîtres ba mingi banakutana. Unaona huku mu Nord Kivu bilikuwa vinawezekana juu kuanzia Bunagana mpaka gisi utafika Goma, Kinyarwanda ilikuwa ya mingi sana. Donc huku watu wa mingi banasemaka Kinyarwanda njo lugha, donc ni Kiswahili na Kinyarwanda njo lugha ilikuwa ya mingi sana. Alors na bakosha jinfiltrer ba mingi, swandi zake ni bachuruzi, bengine ni bakahaji tu banakia ishi Mukongo, bengine banakia somea Mukongo, Bengine donc balingiaka mu mafaçon ya mingi kujiinfiltrer sana. Donc balingia mu façon ya uchuruzi, bakutembeza matomate, bakutembeza manini na nazama anakukumbi iko mukazi ni soda. Bengine balikuwa nachoma manyama hapa kubarabara hapa, tubaone tena. Basha tunaanza bona banavala matenues. Bengine balikuwa nakuya banafungula marestaurant, banaanza churuza maziwa, kumbe ni basoda biko pale, anakuwa tu pale banayaka kama siku moja tu tutawashaka moto mwa hii vile. Donc unakutana baliingia donc balijifaufiler sana mu Goma. Goma iko ndeza sema 50% ya Goma bamingi binyi banasema Kinyarwanda. Alors utajiuliza sasa juu ya nini? Na ndio maana uliona vita inakuwa sa vile iko inaenda, sa vile iko na mwangika mumai, sa vile mai iko nashuka ya gawe iko nashukia mulaki. Donc unaona vitu yote biko vinaenda vinajibeba vinajibeba vinajibeba. Sasa bakazania seme Sud Kivu iko sa vile Nord Kivu. Hapana, Nord Kivu kwa sasa ndio banaanza lamuka sasa, ndio unakutana Nyatura inalamuka, CMC inalamuka, bote banalamuka, FARDC même inalamuka, inasema kumbe tushapa nafasi, ndio banaanza pigana sasa bila kitu ingine. Unaona bale ba Guidon Shimiray banani balipigana biko naambia batu, balipigana mu façon mbili, balipigana mu arme, bakapigana na mu conseil. Banaambia batu tupiganie nchi yetu, le temps est jaloux, bitu biko mubaya bandugu yangu, bitu biko mubaya. Batu balikuwa wangali distrait, mais sa Goma ilitomber, sele anguka hapa, njo batu yote bakalamuka sasa, bori inaenda. Unaona, donc réflexion ya bakongole iko nyuma, tuko tunawaza nyuma, tuko tunawaza mbele avant que kitu kikuwe, tuko tulisha kiwazia, Tuko tulisha kiwazia, njo mawazo yenye iko bien réfléchir. Donc ni kusema usiwaze kitu juu unaona kinataka kukufikia, lakini uwaze kitu juu ya nini? Uwaze kitu juu kiko tayari. Aha. Ili ndio vitu nataka nibaambie wazalendo sasa wa Sud Kivu, wao wanawaza bitu sana. Alors bana baliangusha gari ya Bagahoko, baliangusha gari ya Bagahoko pale pale ku centre ya Mugogo. Donc unaona baliangusha gari ya Bagahoko ambush, na ndio vita ikaanza pale. Ilikuwa ni masasi kwingine, maana hakuna kulala, hakuna kusinzia, bandugu yangu. Même si tuko tunasema sasa banakawa banakawa banakawa, mwache batu bafanye kazi yabo mzuri, bandugu yetu baende na kazi yabo gisi banataka, juu biko banatoa mwili damu na nyama, Banatoa mwili damu na nyama kwa ajili ya nchi yetu. Et c'est pourquoi shie bote tulipasha kusoutenir aba babwana, tulipasha kusoutenir bandugu yetu, tulipasha kusoutenir taifa ya Bwana, bamalaika benye Mungu alitutumia juu bakuwe mise en garde ku ba pays voisin zenye zinatuatakaka kila siku, zinatuagresser, tuko tunaangalia tu. Donc unaona ile ni kitu moya ya mzuri sana. Tunapenda Mungu atusaidie mu niveau politique na diplomatie, muko trahison mu niveau politique na diplomatie. Tunataka kukue ratissage muba député national hapa kwanza shatunete na badéputé provincial kama waliendaka wapi, atue kwenye waliendaka. Mtu wote député national muliendaka wapi, bone amuonekana kitena. Donc unakutana badéputé national muko infiltration, franga yenye balikuwa, sorry, franga yenye bana balipaka muna kuyaka ku créer magroupe d'armée zenu zene nyinyi ndio munapokeza. Mufanye angalisho, tuko tunaviona, tuko tunaviona, tuko na macho na tuko mubudongo, hatuko mbali ya budongo yetu. Hii budongo itawaulizaka vya mingi siku moya.
Nyinyi ndio muko munakamata franga yenye walikupokeza ya mwezi ulivunjikia ya mwezi ma 20 combien mille dollars, unakuya una soutenir amo ma groupe d'armée. Même M23 iko soutenu par ba député ba moya benye biko nyuma ya JKK, benye biko nyuma ya Shina Rambo. Donc Shina Rambo alilogaka nchi mu niveau moya ya mubaya sana. Donc nchi ishalogewa, ule bwana ni mlozi wa nchi kabisa. Mimi kitu moja niko nawaambia. Walungu Mugogo, nous sommes déterminés avec courage. On va passer la nuit avec la population dans quelques instants. Nous sommes en direct sur